Jamii imeshauriwa kuwapeleka wagonjwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vinavyotambulika na serikali na si kusubiri mgonjwa azidiwe. Rai hiyo imetolewa na Padri Paul Fagan wakati wa sherehe ya miaka 62 ya upadiri wake iliyofanyika Nkololo wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ambapo mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila akisema watashirikiana kuhakikisha chuo kinajengwa, huku Mhashamu Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Shinyanga Liberatus Sangu akisema padri huyo alipata upadisho akiwa yeye ana miaka 2.
Lakini babehi mukajaga he kwa hospitali bubu, mukajaga hospitali bubu na hospitali ya kweli ya maabara ya dawa ya hali ya juu ipo hapa. Unamaliza pesa zote unakwenda bubu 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 bubu, alafu baada ya kumaliza pesa tumpeleke kwa padri. Unasubiri mpaka karibu kufa. Tumewaponesha wengi sana walikuwa karibu kufa. Waleteni mara moja, moja kwa moja, uwaponeshe wagonjwa wenu. Unafikiri waanze kwa mganga wa kienyeji, alafu bubu huyu, bubu huyu, bubu huyu. Ni kweli au vipi?
Kwa sababu kanisa linatoa huduma, halifanyi biashara. Na serikali kimsingi kuchangia kile ambacho kanisa inafanya ni utamaduni upo tangu wakati wa Mwalimu Nyerere. Kwa tutafanya hivyo. Lakini zaidi, kama kiongozi wenu kwenye ngazi ya mkoa, niseme tu kwamba tuko pamoja katika ndoto ya Father Paulo ya kujenga chuo kwa ajili ya wauguzi. Tuko pamoja. Ukikamilisha tuko pamoja, tufanye utaratibu, tupate hiyo ramani na kadhalika. Mimi kama mkuu wa mkoa na wadau wote wa maendeleo ndani ya mkoa huu wote, ninaamini tutakachokichangia kitakuwa sio haba. Tunaweza tukapata jinsi ya kuanza.
Kama nilivyosema, ulipata upadirisho nikiwa na miaka miwili. Nilikuwa na miaka miwili. Nilikuwa bado mdogo sana, nilikuwa bado mdogo sana.
Awali mbunge wa jimbo la Bariadi ambaye pia ni naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mhandisi Kundo Mathew amesema padri huyo amegusa sekta ya afya, elimu na miundombinu ya barabara, huku mkurugenzi wa hospitali ya Songa Mbele iliyoko Nkololo wilayani Bariadi ambayo inamilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Shinyanga Stefano Isidori amesema wataendelea kutoa elimu ili jamii iwahi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Ameweza kuwekeza sana upande wa afya. Alianza kama kizahanati kidogo, lakini baadaye ikakua mpaka imefikia kituo cha afya, na juzi tu Wizara ya Afya walipitisha kwamba iwe hospitali na tayari kibali kimeshasainiwa. Lakini pia Odimaso pale aliweza kuwekeza kwenye dispensary kadhaa ambapo amekuwa akisaidia wananchi kwa gharama nafuu zaidi. Mimi nimesomeshwa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na wengine amesomesha zaidi ya wanafunzi 300 na wengi wameenda mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawa wote wametoka katika jamii hii hii ambayo ni ya Wanabariadi.
Basi mara nyingi sana wanakuja wagonjwa wetu wamezidiwa na hali mbaya sana. Basi tunahangaika pale na wengine tunawaponyesha, lakini wengine wanakuja kwenye hali ya mwisho kabisa, tunaita last stage, inakuwa ni ngumu. Yaani basi tunaendelea kutoa elimu kama ilivyotolewa leo. Inawezekana kwamba watu wetu wakaanza kubadilika, maana serikali imeanza kufungua miundombinu kama barabara na nini, ambayo inaweza kuwa ni sababu mojawapo. Basi tunatarajia kwamba hali hiyo itabadilika.
Kwa upande wao washiriki wa ibada hiyo akiwemo Donald Mtebe na Barnaba Rudereka wamesema ni vyema jamii ikaona umuhimu wa kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, huku akigusia swala la elimu na barabara ambazo zimefunguliwa miaka ya nyuma na padri huyo, lengo likiwa kusogeza huduma kwa jamii.
Kwa sababu unaweza kukuta mtu anaumwa malaria tu, lakini kwa sababu hajaenda kupata vipimo anahangaika mpaka damu zinaisha, ndio baadaye anamrudisha hospitalini, lakini anakuwa ameshapata shida kubwa na mwisho anafariki. Kwa hiyo ndio maana baba ameweza kulizungumza hilo kwa uchungu sana, kwamba watu wanakimbia kimbia huko wanaenda kutibiwa kwa waganga, wanapoona amezidiwa ndio wanarudi hospitalini. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tunapokuwa tumepata matatizo tukimbilie kwanza hospitalini kuliko kwenda kwa waganga wa tiba mbadala.
Aliweza kufungua barabara kutoka Odimaswa mpaka Nkololo, Nkololo Gasuma, Kololo, Halawa, Kibeshi mpaka Mwasinasi ambako amejenga vigango. Na kutokana na kutangaza neno hili la Mungu imepunguza sana wimbi la kukatwa mapanga kwa hofu ya imani za uchawi na hii mambo ya kunguru. Lakini ukija pia katika huduma ya kumhudumia mwanadamu kimwili, Padre Paulo amesaidia sana. Kajenga hospitali ili kusudi wanawake wanapohitaji kujifungua waweze kujifungua salama katika hospitali hii ya kisasa. Aliangalia pia swala la elimu, kasomesha vijana wengi ili kusudi waweze kujikomboa na kupata elimu itakayosaidia katika maisha yao.
Tangu mwaka 1960 hadi sasa, padri huyo ameweza kugusa nyanja mbalimbali za kimaendeleo hususan wilaya ya Bariadi zikihusisha elimu, afya, ajira, barabara na kilimo. Nikiripoti kutoka ndani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.